Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo basi katika neno la Bwana tunakutana na Nabii Yeremia kwenye somo la kwanza akitoa unabii mkali juu ya hekalu la Yerusalemu kwamba litakuwa sehemu ya mahame isiyokuwa na chochote itakayolaaniwa kama ilivyokuwa ile altare ya Shilo, ambapo kutokana na ubovu wa makuhani wake iliishia kuwa altare iliyolaaniwa kabisa. Na cha ajabu, makuhani wake walikufa kifo cha aibu, na ukuhani wa wale makuhani waliohudumia Shilo ulihamishiwa kwa familia nyingine. Ndivyo hivyo leo Yeremia anavyowaeleza wana wa Yuda kwamba nao wasipobadilika, ile hekalu lao litapatwa na kile kilichokipata Shilo, kwamba nayo itakuwa sehemu ya laana, sehemu itakayosababisha vifo kuanzia vya makuhani wake na kusababisha mji wote kupata madhara makubwa. Unabii huu wa Yeremia ulitimia mwaka 587 BC ambapo Nebukadreza mfalme wa Babuloni alikuja na kuliteketeza hekalu la Yerusalemu, akawaua manabii wake na kupafanya pale hekaluni kuwa sehemu ya laana. Yote haya yalitokea kwa sababu ya ukaidi na uchafu wa wale makuhani na taifa lote la Yuda. Lakini sasa kwa kitendo cha Yeremia kutoa unabii wa namna hii kilisababisha sana shida kwake, kwani wengi kati ya watu wake walifikiri kwamba kwa kitendo cha lile hekalu kuwepo kati yao, basi Mungu atawalinda na kuwafanya wasipatwe na chochote, licha ya kwamba wao hawakuwa na imani yoyote. Yaani walitegemea lile hekalu kuwepo katikati yao litawaokoa tu bila hata kufanya chochote. Hivyo walimkamata Yeremia na kumpiga sana. Yeremia alikamatwa na kupigwa kidogo auawe. Ndugu zangu, wana wa Yuda walitegemea waokolewe kwa kitendo cha hekalu kuwepo pale mjini Yerusalemu. Kwa hili walitegemea wapatiwe ulinzi bila ya wao kuonesha moyo wa sala au toba. Hili linafanana na baadhi yetu Wakristo tunaolalia Biblia hati zitukinge na maadui bila sisi kusali na kuamini kilicho ndani ya Biblia. Au wengine tunavaa misalaba na rozari tukitegemea itukinge na maadui bila ya sisi wenyewe kubadilika na kuamini kinachoimanishwa na msalaba huo, yani Yesu Kristo. Mungu leo amemtuma Yeremia awatolee unabii huu mkali kwamba hekalu lao litaharibiwa ili wabadilike, wajue kwamba hawaokolewi kwa kitendo cha wao kuwa tu na hekalu, bali kwa kuwa na imani na matendo mema yaambatane na kile wanachokiamini, kiambatane. Kama wanashika imani, basi imani hiyo inaonyesha kwa uwepo wa hekalu basi, lakini watende, waishi katika matendo. Basi ndugu zangu, tuwe vivyo hivyo. Tunaweza tukajenga makanisa mazuri, tukapamba, tukawa na groto nyingi nzuri, lakini watu wakawa na imani sifuri kabisa. Yaani zikawa zile ni kwa ajili ya kuwaonyesha watu, zikawa kama maonyesho yani. Oh, parokia yetu nzuri inameremeta, mkasifiwa, mkapigwa vigelegele, mkawa mnatoa michango vizuri, lakini kumbe imani yenu ni zero, yani zero. Tunaambiwa leo sisi tukafikiri kuwa na hekalu zuri ni ishara kwamba tuna imani. Sio hata kidogo. Lazima tuambatane. Ni tuambatanishe imani yetu na kile tulichokijenga. Kwa hiyo tuwe na imani kwa kile kinachoimanishwa na misalaba na Biblia na hata sakramenti zetu mbalimbali. Kwenye somo la Injili tunakutana na Yesu akidharauliwa na watu wa nyumbani kwake wakijidai kwamba wanamfahamu. Hivyo walikataa kumwamini kwa madai kwamba ati hawaoni cha ziada kwake. Huyu si mwana wa seremala, mbona tunamfahamu? Mama yake si Mariamu, nduguze si Yosefu, Yakobo, Simoni na Yuda. Wanatoa sababu mbalimbali, hizi zinawafunga, yani wanashindwa kupata baraka kutoka kwa Yesu. Hivyo watu wa nyumbani kwake waliishia kutokupata neema zilizotolewa na Yesu. Ndivyo ilivyo kwa wengi wetu, hasa tuliozoea mambo matakatifu, hata tuliozoea mapadri, wakati mwingine masista, tumeishia kuwa kama hawa watu wa kijiji cha Yesu Nazareti. Tumeishia kusema haya mambo tunayafahamu bwana, hakuna jipya. Mbona padri namfahamu tangu akiwa mdogo. Nilisoma naye, hataniambia nini, mbona anaongea vitu vya kawaida tu, mbona hivi tunavifahamu, mbona haka kapadri ni nilikaona tangu akiwa kadogo sana, kananiambia nini hiki? Na kuishia kutokupata neema za kutosha. Tuepuke hizi dharau. Lakini wanaoamini wanaishia kupata baraka. Wale wasioonesha mazoea wanaishia kupata neema na baraka. Sisi tuogope mazoea ya mambo matakatifu, tusizoee mambo matakatifu. Sisi tukashindwa kupata baraka kwa kisingizio kwamba tunajua. Na nilishawahi kuongea nikasema, hasa wale watu ambao wana mapadri nyumbani kwao, si maaskofu, vyovyote, si makardinali, muwe makini sana, kwa sababu mnaweza mkafikiri kwa uwepo wa mapadri nyie tumeshakuwa watakatifu. Hapana, lazima mpambane, tena muonyeshe mfano mzuri. Akiwa padri nyumbani kwenu au sister, mjue mmepewa kazi ya kuonyesha mfano mzuri. Jitahidini, ishini vizuri, sije mkaishia mkamdharau, mbona wewe unamfahamu tu, si nini, anaambia twende kanisani, mendeni kanisani, mnasema anatuambia nini? Mbona huyu anatuambia nini wakati alikuwa kadogo tulikuwa tunachota nako maji juzi juzi. Lazima tuwe makini sana. Wale ambao mna watumishi wa Mungu nyumbani kwenu, muwe makini, mtadaiwa mengi kweli, kwa sababu kuna hatari ya kuzoea na kushindwa kuona neema yoyote inayotoka kwa huyo mtumishi. Watu wa nje wakamfaidi, wakamfurahia zaidi kuliko wale ambao mlikuwa naye karibu. Jitahidini, usiangalie mtu ni nani, angalia huyu mtu anasema nini. Hata anaweza kama mdogo wako, kama anasema jambo jema la Yesu lizingatiwe. Acha kusema huyu mbona namjua, huyu nafahamu nini na nini. Hiyo itakufanya uishie kuwa kama watu wa Nazareti, kudharau, na baadaye utakosa neema ya Mungu. Nakutakia siku njema, Mungu akubariki. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.